Moto, wasanii ambao wamekiamsha sana leo pia hapa kwenye tukio la Mama Lishe na Samia, na nimependa chemistry yao kwenye jukwaa na wote ni wanawake pamoja na DJ wao. Mambo, unaitwa dada nani?
Poa. Naitwa Sus Baby aka Madam Range.
Bana, mimi niwapongeza sana, mmefanya show kubwa sana stejini pale.
Yes, asante sana.
Lini mlijijua kwamba mnaweza mkafanya kitu kama grupu la watu watatu na mkajiita Wamoto, na kwa nini mlijiita Wamoto?
Sisi kwanza kabisa tulikuwa tuna mashindano ya Singeli ya kutafuta vipaji kwa wanawake. Kwa hiyo tukabahatika tukawa washindi kati yao wetu wote watatu, DJ Tanzanite, Imo na mimi Sus, ndio maana tumeunda kundi la Moto Music. Kwa hiyo kuna vitu vimeungana tukapata kundi moja.
Okay.
Yes.
Na watu wanasema wakikutana na watu zaidi ya mmoja ama kundi, makundi mengi yameshavunjika. Nyinyi mmekaa kwa muda gani mpaka sasa hivi tangu mmeunda group lenu, lakini pia vipi kwenye swala la ugomvi ugomvi hamgombani?
Huu ni muda sasa wa mwaka wa 4, lakini tunamshukuru Mungu. Hapa kila mtu ana moyo wake, ana imani yake kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo tumejikuta wote ni watoto ambao tumelelewa maisha ya kimaskini, tuna njaa ya kutafuta maisha. Sasa katika kuunda hili kundi ndio maana tumekutana hivi. Yes. Yes.
Katika kuunda kundi?
Ndio maana tumekutana hivi, na maana mtu akiongea kitu ambacho hakijampendeza mtu au mtu kazingua, anaambiwa ukweli, ndio maana tumefika hapa. Mtu akinuna baadaye tu atacheka mwenyewe.
Okay, mnapiga mazoezi kabla mjafanya show? Maana ulikuwa unaenda nao vizuri sana, unaingiza vitu vizuri, unajua wanataka nini.
Yeah.
Hii inakuwaje kabla ya show?
Sisi kwanza ukiangalia pia ni kundi. Kwa hiyo katika hata mazingira ambayo tunaishi, sisi tunaishi pamoja. Kwa hiyo tunafanya mazoezi muda mwingi, tuna studio. Kwa hiyo mara nyingi sana huwa tunafanya mazoezi.
Wewe ndo producer wao?
Mimi ni DJ pia ni producer wao, yeah.
Maana najua ma DJ wengi wa Singeli ni maproducer.
Yeah.
Kwa ile midundo yote unafanya wewe?
Mimi ndo nafanya kazi zao. Yeah.
Kama mdada una vibe na hype kwenye mambo na DJ hivi, inakupa changamoto gani kama mwanamke pia?
Changamoto kuna kudharauliwa kwa sababu ukiangalia mimi kwenye game la Singeli mimi ndo DJ wa kike. Kwa hiyo kuna muda ananidharau, wewe unaweza, lakini ndo inabidi unionyeshe kipaji changu kwamba naweza.
Wewe.
Yeah, changamoto tunapitia.
Ukutana na ma DJ wa kiume anakuambia hamna kitu.
Hamna kitu, yani hata sample zangu hawezi kuniomba kwa sababu anajua hamna kitu.
Okay?
Yeah.
Wanakubania pia.
Hawezi kunipa yeye, anajua huyu nini, hawezi kitu huyu. Yeah.
Wewe unaonekana kama ndo dada yao, yani kama unawa control sana.
Hapana, dada yetu ni huyo hapo. Sema mimi ni kiongozi tu kwenye group hivyo ya. Yeah.
Mmemchezesha Shilole na mkuu wa wilaya.
Ndo inavyotakiwa kwa sababu tumekuja hapa kuenjoy, ku support. Kwa lazima tu fly nao, tucheze na ndugu zetu ambao wamefika hapa leo kwa jambo hili la Samia na Shinaniliu nini Mama Lishe na Samia. Kwa hiyo tuna furahi pia na tumeenjoy pia kuwepo hapa leo.
Okay.
Yeah.
Mimi nataka uniambie kwamba wakati mnafanya pale mlikuwa mna energy, mna chemistry, na kingine nikaa najaribu kuangalia kwamba uwezo wenu ambao mmeonyesha pale ni mkubwa sana.
Yes.
Alafu nikifikiria wasanii wa Singeli ambao wenye majina kwenye matamasha makubwa siwaoni sana. Ni kwamba mnabaniwa, nyinyi wenyewe hamjichanganyi, mmetulia au mmebaki ni wa Kigamboni tu?
Hapana, sisi kwanza sio wa Kigamboni. Sisi mpaka leo umetuona tumefika hapa ni yani dada yetu Shishi ni sisi ni sister yetu. Tunakutana naye kwenye matamasha mbalimbali makubwa. Sisi sio mara kwanza kuperform kwenye majukwaa kama haya makubwa, ni mara kibao tuna perform kwenye show za rais wetu Mama Samia. Yani sio mara moja, ni mara nyingi. Lakini pia unajua kila kitu ni nafasi. Kwa hiyo tunapopata nafasi tunazitumia. Kila kitu kinaenda mdogo mdogo. Kwa hiyo ipo hivyo.
Kuna wimbo wenu nimeusikia mnasema mwanamke hapa mjini hatakiwi kufanyaje na nini?
Sifa ya mwanamke kujiachana, kujiamini, sio kudangadanga, kugawagawa hapa mjini. Mwanamke pambe, hauna hela haunitishi, acheni njigambe, matashtiti ya.
Nionyeshe
Mwanamke pambe.
Hauna hela haunitishi.
Kumbe DJ nao unaimba.
Yeah.
Yeah, anapigaga back back.
Ma DJ mna mambo mengi nyinyi. Na kwa nini sasa mliamua kuwa ni wanawake watupu yani?
Hamna.
Yaani hamna mwanaume hapa.
Cha kwanza tulitamani kuleta utofauti.
Yes.
Ma DJ wengi sana ni wanaume. Kwa hiyo sisi tukaplani kutokea kundi la kike, kwa nini tusipatikane na DJ wa kike? Kwa hiyo ikabidi tulete utofauti kwa sababu sisi ukiangalia utofauti wetu tunasafiri nchi mbalimbali, tumesafiri Paris, tunaenda Ulaya, hata juzi tumetoka Burundi.
Hadi Ulaya mnaenda?
Sana tu, sana tu.
Yeah, sana.
Wa moto.
Tunakwea pipa.
Ndio.
Yeah.
Yeah, kwa hiyo tofauti pia ndo unachangia sisi kupata shows bado.
Yes.
Yaani umeniambia hapa mnasafiri mnaenda Ulaya, nimeshtuka kidogo kuona nyinyi ni wasanii fulani ambao mna energy yenu of course imenishtua, lakini kumbe mnakwea mapipa mnaenda nje.
Yeah. Yeah.
Hizo nchi ambazo mmeenda mziki wa Singeli ukoje?
Kule mziki wa Singeli wanaopokea vizuri, ukiangalia sana nchi ya Paris wanapenda sana mziki wa Singeli. Pia hata sisi wenyewe tukiwa na show zetu tunawakaribisha huko wanakuja, kwa hiyo tunakuwa tunasapotiana.
Yeah.
Yeah.
Okay. Cha kumalizia
Mimi naomba tu wanawake kama wapo wa Singeli, naomba wajipange kwa sababu wa Moto Music ni moto mwingine kabisa kama anavyosema hapa. Sisi hatuimbi tu live hapo. Hapo sisi tunaimba hadi mziki wa bendi. Ukikuta Singeli bendi, pia mzungu lala chini analala kwa sababu anaki appreciate kitu ambacho nakifanya. Kwa hiyo kitu cha kusafiri nje ya nchi, yani kwetu sisi kawaida tu. Tunamshukuru sana Meneja Kandolo.
Yeah.
Yes, tunamshukuru pia sister yetu Shilole kwa kutupa nafasi hii kuonesha kitu chetu ambacho tunacho. Nashukuru wanatuamini, tumepanda hadi majukwaa na Mheshimiwa Rais akiwepo anaangalia, anajua kabisa hawa ni watoto wangu hawa, wanajua wana kitu, lakini twende tu mdogo mdogo tutafika.
bana, sisi tunawatakia kila laheri wa moto. Kuna chochote cha kuulizia?
Nataka kujua wameolewa.
Kuna mtu kaolewa hapa ama wote mko single? Majimbo yako wazi au
Majimbo yako wazi.
Tuko single, majimbo yako wazi kwa kweli.
wote?
Mimi hapa kusema kweli, mimi hapa
Yeye wote.
Ila kuna mtu tunamsikilizia.
nipo, sikiliza kwanza. Mimi hapa kusema cha ukweli, mimi niko single lakini napenda sana kulea vijana.
Uko single.
Kwa sababu yes, muonekano wangu mimi ni mshangazi.
Mshangazi. Yeah.
Madam Range siku moja niliweka mguu hivi, nikaona comment bwana yule shangazi linajua, nikamwambia wewe sikiliza, njoo nikulewe. Kwa hiyo mimi napenda sana kulea vijana ambao wataki kufanya kazi.
Asante.
Mbona kama ni mtego?
Mtego sasa ukitegwa si unakuja na kupakiza tu gari la ufunguo nimeacha wapi? Ah, huko huko ndani. Na kupakiza siti ya mbele kule unakaa fresh tunaishi.
Nyie mahusiano yanawavurugia sana kazi zenu au?
Hawezi kutuvurugia kwa sababu mtu tunaokuwa nao wenyewe wanajua kazi tunazozifanya, wanatusupport.
Hapana kwa kweli.
Kwa hiyo inabidi uwe na mtu sahihi.
Kama mna mahusiano
Mahusiano yapo lakini bado
Ya, mahusiano yapo, hamna mtu ambaye anaweza akakosa mahusiano.
hamtaki kuyaonesha.
Hatutaki kuyaonyesha bado kwanza.
private. Mpaka
Pia cha kuongezea, tunamshukuru sana dada Shishi kwa kutupa mwaliko huu. Pia watu wazidi kutufuatilia Wamoto Music, all digital platform zote. Sisi ni wasichana ambao naweza nikasema kwa sasa Tanzania ndio wasichana pekee ambao tunafanya muziki wa Singeli.
tunafanya muziki wa Singeli.
Hata wewe pia unaweza ukatufuatilia pia. Nadhani ni mara yetu ya kwanza kukutana hapa, kwa hiyo tunawashukuru sana. Asanteni sana.
Bana, pamoja sana.